Mwana HAS_BILLION, nitakaposema kwamba FAHYVANNY tayari amepata mrithi wa RAYVANNY, kuna uwezekano ikawa ni ngumu kueleweka, lakini itoshe tu kusema kwamba mara baada ya FAHYVANNY kuweza kutangaza kwamba hahitaji tena kuendelea na uhusiano wa RAYVANNY pamoja na yeye kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, kwa sababu ya maumivu ambayo amekuwa akiyaface moyoni, basi itoshe kusema kwamba sasa hivi kuna mwanaume ambaye amejitokeza na kumuhitaji FAHYVANNY kuwa sehemu ya faraja ya maisha yake. Kabla sijakupeleka straight kwenye mwanaume ambaye ameweza kujitokeza, nikukumbushe tu ya kwamba Mwana HAS_BILLION kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, FAHYVANNY aliweza kushare na sisi maumivu ambayo anapitia na kuelezea ni kwa namna gani ambavyo sasa hivi hayuko tayari tena kuendelea kuumizwa na kile ambacho alikuwa anaumizwa nacho yeye pamoja na RAYVANNY. Aliandika hivi siku mbili zilizopita: unashindwa kuilinda familia yako na mambo mabaya, ila kila siku wewe umekuwa mstari wa mbele kutudhalilisha kwenye jamii. Unasahau ya kwamba una mtoto ambaye naye anasoma kule shule, anaposoma hata watamwangaliaje watoto wenzie wenye familia zinazojiheshimu. Wewe umekuwa mstari wa mbele kuleta maumivu nyumbani yako ama nyumbani kwako. Endelea tu kuwa huru, maana huu ujinga mimi siutaki tena. Na mara baada ya FAHYVANNY kuweza kuandika hivyo, aliendelea pia kuachia barua kali akasema, usinifanye mtu mjinga kwa ajili ya manufaa yako. Mimi nimekaa kimya kwa muda mrefu, lakini inatosha sasa, siwezi tena kufanywa mjinga. Lakini pia Mwana HAS_BILLION aliendelea kuandika ujumbe mwingine mrefu zaidi, na moja kati ya ujumbe ambao aliuandika alisema kuwa, ninasema tena, njia ya muongo ni fupi. Mtakaposikia ukweli kutoka kwangu, kila mtu atawachukia wanaume. Nilikuwa nikidanganywa kwa muda sasa, ila inatosha na sihitaji tena kudanganywa tena. Baki na huyo huyo, mimi sitaki tena, nitaendelea na maisha yangu na mtoto wangu na sihitaji kufanywa mjinga tena. Lakini pia Mwana HAS_BILLION FAHYVANNY aliendelea kuandika ujumbe mkali akasema, nimekubali kutukanwa, nimekubali kubeba maumivu yote, nikijua ninavumilia kwa mtu ambaye ni wa muhimu kwangu, kumbe najidanganya mwenyewe. Imetosha sasa na siwezi tena endelea na huo mchezo ambao hauna hata mwisho. Imetosha sasa, siwezi tena kuendelea na huu mchezo ambao hauna mwisho, sitaki kuendelea nao. Na wewe unayejiona umepata, labda nikwambie kitu kimoja tu ambacho hujui. Wewe haujui chochote kile, na utaendelea kufanywa mjinga na mpumbavu mpaka kufa kwako. Hashtag malipo ni hapa hapa duniani. Bwana HAS_BILLION, unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo mrembo wangu amezungumza kwa ukali, yani ametoa hisia zake zote kwa kila ambacho yeye alikuwa anakiona. Lakini wakati namalizia na kila ambacho alikiandika then kupeleke kwa mrithi wa RAYVANNY, aliendelea kusema kuwa ninaomba niseme kwamba hii familia RAYVANNY umeiharibu kwa mikono yako, tena kwa mikono yako mwenyewe, na ipo siku Mungu atakukumbusha. Kwa kukurahisishia tu, sina mahusiano na wewe tena, maana umenidanganya vya kutosha. Endelea na hiyo familia yako mpya, mimi na mtoto wangu tuache, hatukuhusu. Kaa mbali mita 100 za na hao watu wako. Lakini Mwana HAS_BILLION, ujumbe ambao narudia ambao ameumalizia ni ujumbe ambao alisema kuwa Unashindwa kuilinda familia yako na mambo mabaya, ila kila siku wewe umekuwa mstari wa mbele kutudhalilisha kwenye familia na jamii. Unasahau una mtoto ambaye anasoma kule shule, na kule anaposoma watamwangaliaje watoto wenzie wenye familia ambazo zinajiheshimu? Wewe umekuwa mstari wa mbele kutuletea maumivu na fedheha kwenye nyumba yako. Basi endelea kuwa huru, maana huu ujinga mimi siutaki tena. Ujumbe mzito ambao FAHYVANNY aliweza kuandika, lakini leo akapata mfariji ambaye ametangaza kwamba anahitaji kugeuka kuwa faraja kwa FAHYVANNY. Asingalitamani kuona mtoto mzuri kama FAHYVANNY anaumia kama hivi, na anatamani kuwa faraja pekee ambayo itampa nafasi nzuri FAHYVANNY ya kuweza kuishi vyema kwenye maisha yake. Of course sio mwingine ni PCK, moja kati ya mapromota ambao wamekuwa wakifanya kazi ya promotion kwenye mziki, lakini pia akiwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba maisha yake naye yanasonga kwa namna moja ama nyingine. Amejitokeza na kumwambia mrembo huyu ya kwamba yupo tayari kuhakikisha kwamba anailea familia ya RAYVANNY na yupo tayari kuhakikisha kwamba anamweka FAHYVANNY kwenye ulimwengu wa maisha mengine tena. PCK amesema, FAHYVANNY, you are welcome mama. Akamposti kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ambapo anatumia jina la PCK, PCK. Mara baada ya kuweza kuiposti picha yake akamwambia you are welcome, you are welcome. Sasa mara baada ya PCK kuweza kuandika hivi ambavyo ameviandika mwana HAS_BILLION, watu wamekuja na maswali mengi sana. Je, PCK anaenda kweli kuwa faraja ya FAHYVANNY, ama PCK pia anaweza kaenda kumchanganya zaidi FAHYVANNY? Kazi yangu mimi ni kuhakikisha na kuwa na kuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, nayo hii kama sehemu ya update ambayo hauna budi kuifahamu. Ningalitamani kusikia maoni pia kutoka kwako mwana HAS_BILLION, wewe unasemaje kwa hiki ambacho PCK ameweza kukiandika? Mimi nitakuishia hapo, nitakuacha na hiyo, wewe nipe maoni yako pia. PCK ana uwezo wa kuwa mrithi halali wa FAHYVANNY ambaye atasimama badala ya RAYVANNY na kisha kuyafanya maisha FAHYVANNY yaweze kuendelea vile ambavyo yanaendelea. Niambia kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na